Kazimia sijui kafa. Nimekuja kuwapa taarifa. Na wewe mwenzako tena, twendeni mkamuone.
Ona.
Twendeni mkamuone.
Safi.
Mgeni wewe mie kafe. He? He? Nyi.
Be. Kulikoni? Ha? Yuko wapi?
Msia. Mgeni alikuwa amelala hapa.
Amelala ameanguka.
Alikuwa kalala hapa.
Amelala.
Kafa sijui kaanguka.
Yuko wapi sasa?
Hapa mimi nisimama hapa. Nilikuwa
Hakuna cha mgeni.
Oh, kapotea.
Toka potea, ni mwizi.
Sio mgeni.
Hapa kapotea na napotea mama. Lakini si shemeji kwa dada.
Mshemeji yangu kwa dada.
Shemeji gani?
Kwa Dachiku.
Wewe jamani, sikilizeni kwanza. Kwa subirini niwaambie.
Mimi hata sijui.
Huyo mgeni wenu alipokuja huko alirudi akadondoka hapa. Mimi nimekuja kumwangalia kutoka hapa. Lakini mimi nanyanyuka vipo changu na simu nilikuwa nimeweka hapa. Sasa nashangaa pochi yangu haipo na mgeni wenu ameondoka.
Mimi sio mgeni wangu, mimi hata sijui naye kamfungulia geti.
Sasa mingeje ndani.
Masia, mtanilipa pochi yangu, mtanilipa na hela zangu. Mimi niliweka hapa. Alafu Astelia useme Masia.
Sasa muangalie.
Mimi watu nimekuona hapa, alikuwa hapo kabisa hapa jamani.
Uko wapi?
Ndio.
Lakini dada alikuja kwa ajili yako.
Sio mimi kwenye mimi weka hapa. Inawezekana nyinyi basi mmepita kule ndio maana mlikuwa mnachelewa, mmeenda kujificha kule, mmechukua pochi yangu huko pamoja na yule kaka. Nataka pochi yangu. Sikubali. Yaani leo mimi sikubali, nataka pochi yangu, yaani mtanilipa. Pochi nyinyi ndio kwanza nimekopa ile pale kwa mama Adamu kule 40. Alafu kuna simu mle jamani kweli. Haiwezekani.